Du, mbona haikuwa mbali na maeneo haya? Mkufu wangu nilidondoshea hapa. Ee Mungu wangu nisaidie. Nitaishije bila huo mkufu? Maana ulikuwa unanipatia mahitaji yangu yote jamani.
Maana ulikuwa unanipatia mahitaji yangu jamani.
Eliza, nakuona unahangaika sana. Kitu unachokitafuta mimi najua mahali kilipo.
We ni nani? Umekuwa Mungu mpaka ujue ninachokitafuta? Hebu niondolee shida zako hapa kwanza, unanivuruga kichwa.
Eliza! Siku zote nyinyi wanadamu huwa mna viburi sana. Nimetokea kuzipenda hizo dharau zako, maana muda si mrefu zitakupeleka kuzimuni. Maskini, dharau zako ndo zimekuponza. Na hata hivyo nilitaka nikumalize kabisa, mpuzi mkubwa wewe.
Acha, usimuue, itakuwa ni haraka sana. Licha ya kuwa tumeupata mkufu tuliokuwa tunauhitaji, lakini huyu mtu bado ana kitu cha thamani sana kwetu. Hivyo basi, mrudishie nguvu zake na atoke eneo hili akiwa salama.
Lakini dada,
Hakuna cha lakini, fanya haraka.
Bro, ni aje?
Poa mzee baba. Vipi?
Shwari. Samani, hivi wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Ya, mimi ni mwenyeji, nikusaidie nini mzee baba?
Mimi naitwa Junior. Ni msanii wa Bongo Flava. Namtafuta Director Naipa. Nimeona kazi zake Instagram, yule mwamba ni hatari. Anafanya kazi. Kwa hiyo naomba kama unamfahamu nielekeze.
Oh, Director Naipa. Mbona ushafika? Sio mbali na hapa. Nyosha hii njia, kata kushoto, halafu kate kulia. Utakutana na ofisi kubwa imeandikwa Yusufu Studio. Hapo hapo.
Okay bro, nashukuru, asante.
Ah, usijali familia.
Asante.
Naona umebeba begi kubwa. Kuna maokoto nini?
Kawaida tu. Si unajua yule mwamba ni kiboko sana kwa hizo kazi. Kwa hiyo lazima kidogo ndio umejipanga.
Ah?
Haya, nashukuru bwana. Asante.
Mbona kama miujiza? Begi langu liko wapi? Ina maana huu ni uchawi?
Begi nilikuwa nalo lakini anaona sasa hivi halipo. Au jamaa niliyepishana naye atakuwa ameniibia. Lakini mbona hajaniibia na sikushuhudia akiniibia? Mbona hii inakuwa ni miujiza kwangu lakini. Au wacha niende nikahakikishe, inawezekana liko pale. Mbona hapa ndo eneo tuliko watu wamesimama, lakini begi silioni. Mbona kama vile akili yangu haipo sawa. Nitafanya nini sasa? Sasa hivi saa 6 na ninakoelekea sijafika. Nahisi ndoto zangu zinaenda kupotea kabisa. Napoteza matumaini. Nimezunguka mpaka nimechoka na sijafanikiwa nilichokuwa nimekuja kukitafuta. Mbona kama miujiza inanitokea? Ndoto zangu nahisi zinakwenda kupotea kabisa. Na nitamjibu nini mamangu? Na yeye ndiye aliyekuwa ametoa gharama zote ili nikashuti video zangu. Na hapa ni mjini, sina ndugu.
Wewe ni nani? Na kwa nini umeshika bega langu? Maana umenistua balaa.
Punguza pressure Junior, maana zitakufanya ufe kabla hujashuti ngoma zako.
Kwani wewe ni nani? Na umejuaje jina langu? Na umejuaje kama naelekea kushuti ngoma zangu?
Ondoa shaka Junior, mi najua kila kitu. Jina langu naitwa Feti. Nimejua una matatizo ndio maana nimekuja kukusaidia.
Utanisaidia vipi wakati hata mwizi aliyeniibia sijamshuhudia akiniibia? Ghafla tu nimejikuta sina begi.
Ondoa shaka Junior, vitu vyako viko sehemu salama. Tizama katika kiganja changu.
Sasa dada, unanisaidiaje niweze kupata begi langu? Naomba unisaidie nipate begi langu likiwa na vitu vyake vyote. Na ukiweza kunisaidia, nipo tayari kukupa zawadi hata ya pesa, ili iwe kama mshahara kunisaidia.
Usijali, huyo mpuzi aliyekuibia hilo begi Atairudisha mwenyewe tena kwa kuomba msamaha. Chukua begi lako. Unapendelea nimpe adhabu gani ili iwe fundisho hata kwa vibaka wengine?
Mimi naomba mtie upofu, asije kaona hata kidogo katika maisha yake yote.
Macho yangu, macho yangu sioni.
Dada, asante, nashukuru. Nimepata begi langu lilikuwa na vitu vyake vyote, nashukuru.
Usijali. Muda wote tena unaponihitaji wewe nitafute tu, mahali popote nitakuja.
Hamisa, mnaweza mkaniambia kazi niliyowaagiza kwa nini hamjaitimiza?
Mtukufu Shamila mama yetu, kikweli tunaomba utusamehe sana kwa kushindwa kukamilisha kazi yako, maana tumekutana na vikwazo vingi sana vilivyopelekea kushindwa kukamilisha kazi.
Hapana mtukufu Malkia mama yetu. Ukweli ni kwamba nilifanikisha kumuona yule binti na kumtia mikononi mwangu na kuchukua ule mkufu, lakini alitokea Hamisa na kunizuia. Kiukweli kile kitendo kiliniumiza sana.
Sasa sikilizeni. Hamisa, siku zote unapoagizwa unaleta masiala. Hii kazi naenda kuifanya mwenyewe na nitakushusha cheo, nitampandisha mdogo wako Feti. Sasa basi, huyu binti lazima nikamuonyeshe. Mkufu lazima upatikane kabla ya vitu vyote.
Wow, jamani. I see. Pesa zote hizi jamani. Jamani.
Binti, naona unafurahia ukiwa na mali zangu, eti unajinjoi na mali za watu.
Sasa basi, nataka nikupe nafasi ya mwisho kunipa mkufu wangu, au maana yake nikumalize. Unanielewa?
Hii haiwezi kuwa mali yako hata siku moja. Naona we mzee akili yako haiko sawa. Ingekuwa ni mali yako, ingekuwa mikononi mwako. Muone.
Binti, ninahisi hujui, wewe hujui kabisa kwamba unaongea na mtu gani au na nani. Nataka nikuonyeshe ukawatangazie kule kwamba nimekumbana na mzee Kiburi siku ya leo. Unanielewa? Subiri nikuonyeshe.
Sioni. Baba, macho yangu. Baba, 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 macho yangu. Sioni. Baba, macho yangu. Macho yangu. Baba, sioni. Baba. Baba. Sioni baba.
Umekumbwa na vitu gani?
Sioni. Sijui. Baba sioni. Sioni baba. Baba sioni. Sioni baba. Sioni. Baba sioni.
Shika.
Baba. Sioni baba. Saidie. Saidie baba. Baba saidie. Saidie.
Unapendelea nipe adhabu gani ili iwe fundisho hata kwa vibaka wengine?
Mimi naomba mtie upofu, asije akaona hata kidogo katika maisha yake yote.
Macho yangu. Macho yangu sioni.